Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 19 anasema, wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Mungu upendo wake ni kutuambia na kutukumbusha pale tulipokosea ili tuweze kutubu. Baada ya kutubu, anasema anasimama mlangoni anabisha hodi. Ukishatubu na kukaa vizuri na Mungu, basi yuko mlangoni anabisha hodi aweze kukaa na wewe, kula na wewe na kunywa na wewe. Lakini kwanza anasema uweze kutubu. Anasema uwe na bidii ukatubu. Huo ndio upendo wa Mungu. Anasema wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Mtu anayekupenda unapokosea anakuonya, anakuelekeza kwamba hapa unakosea ili kwamba usiendelee kukosea. Lakini ukiona mtu anakushangilia, anakuambia sawa tu, hakuna shida, uko vizuri, maana uwe na mashaka na huyo mtu. Huyo mtu hakupendi. Lakini mtu anayekupenda lazima unapokosea akwambie. Kwa hiyo huo ndio upendo wa Mungu. Kwa hiyo mara nyingine unaweza kuwa unakosea ukaambiwa usikasirike, jua kwamba huo ni upendo pia. Kwa hiyo Mungu anasema anatupenda na anasema uwe na bidii ukatubu. Ni wito wa Mungu kwamba tuweze kutubu, tuweze kuacha dhambi, tuweze kujenga mahusiano mazuri na Mungu. Mungu alikusudia mwanadamu aweze kumtumikia, mwanadamu aweze kumuonyesha utukufu katikati ya shetani ambaye alikuwa amemwasi. Mungu alipoumba mtu ni baada ya anguko la Lucifer na malaika zake, ndio Mungu akaamua kuumba mtu kwa mfano wake. Lakini bado Lucifer akaenda akamshawishi Adamu pale bustanini akamwangusha, ili kusudi la Mungu lisiweze kutimia. Lakini Mungu kwa sababu anampenda mwanadamu akamtuma Yesu Kristo tena ili aweze kurudisha ule utukufu, na kwa njia ya ufufuo, kwa njia ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ule utukufu ukarudi. Yesu Kristo amerudisha ule utukufu ambao ulipotea pale mwanzo. Ameurudisha ule utukufu tena, ule utukufu umekuwa mkuu zaidi kwa njia ya ushindi wa Yesu Kristo katika mauti yake. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana tuweze kutambua kwamba Mungu ametuumba kwa makusudi maalum. Mungu ndiye aliyeamua kutuumba, hatukuamua sisi kuwepo. Mungu ndiye alisema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Bila Mungu kusema, bila Mungu kuamua kuwaza kuumba mwanadamu, mimi na wewe tusingekuwepo leo. Kwa hiyo maana yake hatuishi kusudi letu, bali tunaishi kusudi la Mungu. Na ili tuweze kulijua kusudi la Mungu ni kwa kumpenda Mungu zaidi, na kumpenda Mungu. Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Maana yake kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake, ni kutembea katika mapenzi yake, kutembea katika upendo wake, kutembea katika sheria zake. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Kama kuna mambo ambayo hayajakaa sawa, Mungu anasema uweze kutengeneza mambo ya nyumbani mwako, uweze kukaa sawa. Mungu ametupa nafasi ya kuweza kutubu ili kwamba siku ile yatakapokuja tukute tuko tayari, kwa sababu saa ipo. Yesu anarudi, saa ipo. Na saa hiyo hakuna anayejua, anasema hata mwana wa Adamu haijui. Kwa hiyo Yesu anaweza kurudi usiku wa leo akukute uko tayari. Yesu anaweza kurudi ukiwa safarini. Yesu anaweza kurudi ukiwa umelala. Yesu atakukuta una hali gani? Kwa hiyo ni wajibu wa Mungu kutukumbusha na ni wajibu wa Roho Mtakatifu kutukumbusha. Na sisi tunapokumbushwa na Roho Mtakatifu tunatakiwa tusinyamaze. Anasema msiifanye mioyo yenu kuwa migumu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana tuweze kutubu dhambi zetu, tuweze kujitakasa, tuweze kumrudia yeye ili tuweze kuishi maisha matakatifu na ya kumpendeza Mungu. Karibu sana uweze kuongozana nami katika sala hii. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Naomba Mungu unisamehe, ulifute jina langu katika kitabu kile cha hukumu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Mimi kuanzia leo najitoa kwako, niwe mali yako, nikutumikie wewe kwa uaminifu mpaka nitakapokufa. Namkataa shetani na kazi zake na mambo yake. Najitoa kuwa wako Yesu, nikutumikie wewe kwa uaminifu siku zote za maisha yangu. E Yesu, uliandike jina langu katika kitabu cha uzima, unikumbuke katika ufalme wako, unikumbuke.